Nimekuwa nikiona mambo ya ajabu mno kwenye maono yangu. Tuko kwenye majira ambayo ufalme wa shetani umeanza na utaendelea. Kuna muhula tunapitia sasa hivi ambapo watu wanaomwamini Mungu watapitia magumu mno. Na hii sio ishu ya dhehebu, hii ni ishu ya watu wanaomwamini Mungu. Yoyote ambaye atakuwa amejiweka vizuri na Mungu na kusimama, itamsaidia yeye tu kusimama, hiyo sio kuzuia hali. Kuna tofauti pale ambapo Mungu anasema simamisha hali na Mungu kukupa nguvu ya kustahimili hali. Majira haya niliyotaja ambayo 2020 ilikuwa ni mtangulizi tu, ila kuna 21, 22, 23, 24 na hasa 25. Majira haya hakuna kuzuia majira. Kuna nyakati kwenye Biblia hazizuiliwi. Kuna nyakati ambazo hazizuiliwi, ila unatakiwa kupata nguvu ya kusimama. Yesu akawaambia wanafunzi, ombeni kwamba msiingie majaribuni, ombeni kwamba muokolewe na yule mwovu. Na let me tell you, sio kwamba ninadhihaki watu watakaosimama, narudia, watakaosimama ni wachache mno. Na mkakati ni rahisi uliopo. Kila mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamwamini Mungu kwa sababu yake, watu wengi wanamkimbilia Mungu kwa sababu yake, hao ndio target ya kwanza. Na hasa wale ambao wanawafanya wengi kukimbilia kwa Mungu, hao ni target ya kwanza, wamalize ili sauti zao zikiwa zisikiki tena, tumewapata hao followers. Na mnisikilize hata watumishi wengine, hii sio issue ya kidhehebu kwamba fulani ni wadhehebu fulani. Hii issue wataanza na watu ambao ni kama wanajulikana zaidi, watawapiga kwa namna yote ile, watawanyamazisha kwa nguvu zozote zile, alafu wanafuata viwango vinaendana hivi bila kubagua dhehebu. Hii sio issue ya dhehebu. Kwa mkakati wa kwanza, malizeni hawa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamwamini Mungu ambaye amemwona sebleni. Hakuna mtu anamwamini Mungu alikutana naye shuleni. Watu wote wanamwamini Mungu aliyemsikia kwa mhubiri. Kwa hiyo lazima upambane na yule aliyekufanya umwamini wa Kristo, yule aliyekuombea ukapona ukaamini, yule aliyekutabiria ukaamini, yule anayefunga na kukuombea na kuencourage ukaamini. Wanaanza na huyo. Sasa problem ninayoiona duniani sasa hivi ni kitu ambacho shetani amefanikiwa kuwaambia watu kwamba hiyo issue ni ya fulani, hiyo issue ni ya mchungaji B, hiyo issue ni ya mchungaji A. Kanisa linatakiwa kushtuka kwamba sio issue ya mchungaji A, ni issue ya kikanisa, ni issue ya mwili wa Kristo. Sasa mkakati nimewaambia kwanza ni kuhakikisha hawa watumishi hasa ambao ni maarufu, hasa ambao wanajulikana sana, lakini zaidi hata kama hawajulikani, lakini wamewavuta wengi kumwamini Kristo, wamewavuta wengi kuwa na imani na Mungu na kuwa na furaha na Mungu. Huyu anayefanya watu wakaenjoy fellowship na Mungu, anza naye. Hapa ndo mtaona kila namna ya vitu mambo yatakayotokea. Kuna watumishi wengi watauawa na risasi. Kuna watumishi wengi watauawa magerezani. Kuna watumishi wengi watakutwa wanakufa na hakuna chanzo kinajulikana amekufaje. You see what I'm saying? Mtumishi wa Mungu, unachojaribu kusema ni kwamba mtu atakufa kwa makosa yake. Listen, hii sio issue ya makosa, ni issue ya nyakati iliyopo. Watatumia makosa ulionayo. Wakikosa wanatunga, haukwepi. So sio issue ya fulani amefanywa hivi kwa sababu amefanya hivi, fulani amepigwa kwa sababu aliiba hela, fulani amefanywa hivi kwa sababu alifanya lile, fulani hivi aliiba hela waumini, fulani aligombana, fulani alifumaniwa. That will be not issue, kwa sababu wakikukamata na la ukweli ndio wanaanzisha pale, lakini wakikosa wanafanya Daniel sura ya 6. Now let us go. I understand watumishi wengi wanapingaga haya mambo, lakini huwezi kupinga kitu kitakachokukuta. Ningekuwa wewe ningeanza kuomba siri nisimamishe. Wapenzi, hii haisimamishwi. Hii huisimamishi. Hii ni kuomba ili usimame. Ni kuomba ili mbele ya simba, simba afungwe makana, lakini huwezi kukwepa tundo la simba. Unaweza kukwepa simba sikulaliwe, lakini kwenye tundu utaingia. Unaweza kukwepa usifie jela, lakini jela unaingia. Daniel 6.
Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya Alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Na angalia, Daniel alikuwa anakosa gani? Kwenye tundu la simba alienda kwenda?
Aisha jamaa wana akili kabisa. Na anaandamana hivi kabisa kweli.
Hilo litahubiriwa kila kona, uchochoro utalisikia, vizazi na vizazi vitalisikia. Ndio maana watawala wengi walipojua shida hii waliacha kuwaumiza watu wema. Hata maneno yao yalipoonekana ni makali, waliwaita tuzungumuze ili wafafanue, na kwambia vitukuu vyako vitaikuta habari. Watasema tumetokana na mbegu ya laana kiasi gani? Mwenye roho na ufahamu aliyeshindwa kutambua haya, nawaambia mateso ama kuuawa kwa watu wema, majina ya wote muliokuwa kwenye mamlaka yatabaki yanahubiriwa vizazi na vizazi, kwani watu wa Mungu ndio wimbo wa milele. Kuwatesa watu wa Mungu ni wimbo mkubwa sana. Kuwaua watu wema wimbo wa milele. Waiteni tuyazungumuzwe mkubwa sana. Vinginevyo hilo ni jambo kubwa muno. Hiyo ni laana kwa taifa letu mkubwa sana. Kuandama watu wa Mungu kwa sababu ya kutimiza wajibu wao mkubwa sana. Walioteswa, kuumizwa na kupotezwa ni wengi vizazi na vizazi, lakini sio kwa watu wa Mungu. Yesu na mitume walitendewa mabaya zaidi ya miaka 2000 ile iliyopita, lakini hata leo ni kama ni habari ya jana. Bila shaka ndugu wote waliokuwa na ukaribu wa Herode ama Pilato ama Kayafa ama mtu yoyote aliyesimamia zoezi la watu hawa kuteswa na kufanyiwa mabaya waliofanyiwa, naamini wote hao Wanalaani na kujificha na kusema tumetokana na kizazi cha laana. We utakuja kutendewa, kwa kuwa pandacho mutu lazima atavuna. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Nisemacho wanadamu, njia bora sio kuwanyamazisha watu wema. Njia bora sio kuwanyamazisha wanaopinga ubaya. Huo ni wimbo wa milele, hao ni wimbo mkubwa sana. Siko siku mbele yenu mutatamani musiwe ninyi, wakati munakumbushwa yale muliyoyatenda. Watu wa Mungu, ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo wa milele. Ukiwatendea mabaya wahubiri,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Ukiwafanyia mabaya wacha Mungu,
Huo ni wimbo wa milele.
Habari zote zitanyamaza,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Lakini wimbo wa watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
Paulo anasema hata nikifa,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Kaburi langu litatangaza,
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwaumiza watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Kuwatesa wahubiri,
Huo ni wimbo wa milele.
Vizazi na vizazi,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Huo wimbo utaimbwa,
Huo ni wimbo wa milele.
Watawala tuyazungumuze,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Njia pekee isibaki hii,
Huo ni wimbo wa milele.
Watu wa Mungu hawanyamazagi,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Utaumiza idadi yoyote,
Huo ni wimbo wa milele.
Watu wema wanyamazi,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
Hata wakifa bado wanabaki wanaongea, kwa kuwa uko uwezo wa Mungu juu ya maneno yao zaidi ya sauti yao.